National Assembly. Wetangula. Yes. Wetangula, kitu ya kwanza wakati nani alikuwa anatolewa Gachagua alicelebrate. Saa hizi nasikia watu ODM wakiingia ni Tuesday kesho wanaenda kuchambua yeye vile wanamtoa. Nataka kuuliza Gachagua nani Wetangula hivi. Ile wakati ulitoa Gachagua ukapiga makofi ukaenda kukula bibi yako yule mwana anakupiganga. Saa hizi uko kwa chopping board. Unasikiaje? Kitu ya kwanza unastahili kuresign. Wewe ni party leader wa nini? Wa Ford Kenya. Hakuna speaker mwenye anastahili kuwa huko akiwa party leader. Wewe uko kwa party leader yako unakula mishahara tatu. Uko lawyer, uko nini, uko speaker, uko nini mpaka unakula bibi yako na bado unalipwa na serikali. Utoke kwa hiyo kitu ndio tujue wewe ni mwanaume. Kama utoki, watu ODM akina Kirati, akina Millie Odhiambo. Toa huyo jamaa. Wacha kuniambia nimalizie na nani amekaa hapa 3 hours.
Tunaenda na time bwana, usilete mambo 3 hours hapa.
Na, okay, sawa, namalizia.
Hapa kuna
Najua unanikataanga. So nataka kusema hivi. Huyu mtu wa kwanza mwenye naombea kufa nataka kusikia by kesho ameenda. Tuanze celebration. Mtu mwingine ni huyu Wetangula, atoke kwa hiyo chama yake, alisign ndiye aende kuchaguliwa fresh. Asanteni.
Kimani Ichung'wah.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son, and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number 1. Oya nani? Naongea. Swali ni rahisi hapa. Masilolana kama Rigathi Gachagua ndio bado wanazunguka mbali. Swali imeuliza tu Ruto amefanya vitu gani tangu aingie kwa kiti ama hajafanya vitu gani? Nataka kusema mbili zenye amefanya zenye zinaonekana kwa macho na 10 zenye nataka kufanya. Point number 1, kitu yenye Ruto amefanya ya maana ni kubeba Wajaluo hapa kupeleka celebration Addis Ababa. Sio ni Mungu. Point number 2. Point number 2. Ati Ruto amepeleka Tuako Ratene nyumbani. Saa hii Kenya iko sawa. Mimi kama Tuoko Ratene wana celebrate huko Murang'a, mimi niko sawa. Umejua Wakikuyu wame celebrate ati Raila amefail AU. My friend, nyinyi hamjui venye tumewachorea. Tumewachorea hivi. Saa hii umejua Raila ana fail na tayari tushatangaziwa ya kwamba sisi Wajaluo ndio majority kwa bunge. Kwa hivyo tumekuja, tunaenda next week. Next week tunaenda tu kwa bunge kubadilisha katiba. 2027 wenye wanasimama president watu wawili Kenya. Sitting president na opposition leader. Kwa hivyo 2027 tuko na president wawili ni Raila na Ruto. Na umejua sisi kama Wajaluo tushakubali. Sisi huwa tuna lose home and away. Kwa hivyo it's upon you. Uende upigie shetani mzuri kati yao wawili. Ukipigia Ruto umepigia nylon. Ukipigia Raila umepigia nylon. Kwa sababu saa hii watu sasa wanataka kuanza kuwekwa ndani. Kama unajua ulifanya kosa kubwa Kenya, kama Rigathi Gachagua, huyo mtu anapelekwa jela kwa sababu huyo ako na kesi ya treason. Alikuwa anataka kupindua serikali yetu na Gen Z.
Yawa.
Yeye anaenda treason. Mtu wa pili ni Natembeya. Natembeya alitupa watoto wetu River Yala. Huyo mtu anaenda ndani. Kwa hivyo hapa Kenya sasa hivi tushajipanga. Mimi nilishasema ile siku nitakosana na Raila na nitahama kwa Raila kabisa na nitawachana na siasa. Nianze kuconcentrate na mjengo yangu. Itakuwa tu siku yenye anifanyia kosa moja. Kuniambia Kikuyu tosha. Mahali popote, mahali nitaona Kikuyu ako ndani, waje hata akiwa president. Nione tu Kikuyu ako ndani, hiyo squad mimi siko.
Yawa.
Mimi 2027 nataka hata ule Kindiki ule mwenye ako na sauti ya mwanamke, tuko tu naye kwa sahi. 2027 ni president mwanaume na deputy president mwanamke. Kitu inaeleweka kabisa. Unajua hata kwa nyumba huwezi kuwa na wanaume wawili tupu, watakuwa wanapigana. Umejua Kikuyu walikuwa wametuchora. Wamechukua deputy president mwenye hata hajui kucross barabara.
Yawa.
Wamepea Ruto.
Ruto akicross barabara amemshika mkono anaenda. Au Wakikuyu ni wakora wa siasa. Sisi hatutaki president wa kushikwa mkono town. President mwenye amegrow Wadhera, Gadhera, sijui Madhira. Akifunga longi ni nyingine imefura hapa mbele.
Eyawa.
Sijui nini nafuranga hapa.
Bolingo.
Kwa hivyo sisi tunasema raundi hii William Samoei Ruto tuchagulie deputy mzuri mwenye hata akitumwa, umejua deputy president huyu Gachagua ndiye amefanya tukafele yu.
Ken summarize. Hapana.
Kwa sababu yeye akitumwa huko president mwenye anaongea naye anafikiri deputy president anataka kumuuma na meno.
Eyawa.
Sasa hata anaongeleshwa dakika mbili, president ashatoroka. Ndio kwa maana Raila hajapata.
Raila Gachagua hakuenda kampeni.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, sisi kama watu wa ODM, sisi tushajipanga 2027, 2027 si tunapanga tu president peke yake, mpaka governor tutachukua, hata kama ni Muhindi tusimamishe Gatundu South, tuchukue Mkalenjin mwingine tusimamishe Murang'a. Tunataka kuwapanga. Umejua sasa hivi wanasema ati Ruto hana kura. My friend, sasa hivi tunataka tu kuenda kupitisha kitu bungeni, bunge ya kwamba kuku zinachanjwa
Eyawa.
na kuku yako ikichanjwa unapeana ID. Si tunataka ikifika mwezi wa tatu hii mwaka Ruto ako na kura milioni 12. Tunahitaji tu sasa Wajaluo na mawe nyuma ya Ruto. Hatutaki kura ya mtu raundi hii. Kwa hivyo mtu mwenye amekaa hapa akifikiria Ruto anasimama kura 2027 hatutaenda kumwangusha. My friend, nataka niwaambie Raila kuanguka AU, si Raila ndiye ameanguka. Hiyo ni Ruto alikuwa ametutengea tu pesa kidogo tuende tufanye sherehe huko. Nani amekuambia? Nani amekuambia ati Wajaluo walikuwa wanataka AU? Mbona mnatupeleka Ethiopia na kwetu ni South Sudan? So unaona hiyo ni ujinga. Kwa hivyo sisi hatutaki president ya AU. Sisi tunataka ya hapa Kenya. Na sasa hivi yenye sasa Raila ameanguka, mambo ni mawili. Raila the sixth ama Ruto tano tena. Na sisi tunataka tuambie Ruto, raundi venye sasa Raila shafele AU.
Eyawa.
Wewe sasa utakuwa president mpaka ile siku ya utainua mkono useme imetutosha. Na ikikutosha utafute mtu mwingine, hata kama ni Cheruiyot Ruto, hata kama ni Oscar Sudi, uweke hapo. Hii Kenya raundi hatutaki wasomi. Mwenye anataka wasomi tu peke yake ni William Samoei Ruto peke yake. Raundi 2027 deputy wa Ruto Gladys Wanga. Chief Justice tunaweka mtu mwingine Calvin Okoth Gaucho. Haya, IEBC chairman Oscar Sudi. Oscar Sudi. Sisi Kenya hatutaki msomi. Wasomi hawajui kufanya kazi. Mike Mbuvi Sonko arudi akuwe governor wa Nairobi. Sisi hatutaki msomi sasa kwa government yetu. Sasa hii kitu ya nataka tu kufanya ni vitu tu tatu. Kubadilisha katiba, kubadilisha katiba. Ukipatikana tu umesimama Kenya president na ukuwe namba 2 ama namba 3. Namba 2 nayo hautafungwa. Namba 2 obviously inakuwa ya Raila. Lakini namba 1, namba 3, namba 3 jela miaka 12.
Eyawa.
Hapo sawa.
Kwa hivyo Natembeya, usijaribu. Usijaribu. Juu mnajua tunaenda kupitisha katiba kuanzia namba 3 au wengine wanafungwa. Na obvious mnajua namba 2 ni yetu. Namba 1 naye mnajua ni nani, sitawatajia.
Na kwa nini mko mnalia AU?
AU tulikuwa tunalia kwa sababu tungekosa kwenda celebrate AU. Umejua AU pesa ile tumespend hapo ni mabilioni ya pesa. 30 billion.
Hey!
Kama Wajaluo wenye wameenda tu huko, Mkalenjin mwingine ameuza bull ya 300,000 akienda ku celebration AU. Umejua Raila bila ballot yoyote, na sasa Raila ame upgrade. Next time anaenda kusimama president nini? America.
Wacha ujinga.
Tuonange tu.
Tunaenda sherehe.
Order. Mukieko sitatoka hapa. Mukieko sitatoka.
Aendelea. Amekaa pande gani?
Sema nyamaza nimalize.
Aendelea.
Namaliza nikisema hivi.
Bado mnaeko. Namalizia nikisema hivi. This time round Raila anaenda kusimama America president.
Wapi?
Kura bila Raila si kura. Pia tuende celebration America. Sisi hatutaki number 1. Tunataka tu number 2.
Hey.
Sisi tunaenda tu celebration na tunarudi. Raila hataki baadaye. Hatutaki kuambia Raila ati yo unga imepata 200. Unga hana, Raila hana hiyo time. Sisi tunataka tunapigiwa kura namba 2, tunarudi kwa barabara. Umejua sasa hii Ruto akikohoa tu hivi, aseme Raila ni mbaya. Kesho tu asubuhi tuko kwa barabara.
Maandamano.
Mimi umejua si tunapendanga Ruto sana.
Hawa.
Napenda tu Ruto juu Raila amempenda. Kwa hiyo mimi namalizia nikisema hivi. Sasa hii tume upgrade kwa history. Mtoto wako atakuwa anasoma Raila mpaka ukufe. Raila atasomwa ya kwamba amesimama president kura mara 6 Kenya na yote amekuwa namba 2. Ameenda Addis Ababa amesimama amekuwa namba 2. Ameenda Amerika amekuwa namba 2. Kwa hivyo mbegu yetu ni namba 2. Kwa hivyo sisi.
Wife number 2.